Mbele nina endele. Naomba tusimame wa mama. Naomba tuimbe wimbo kwa imani. Imba kwa imani kwamba mbele unaendelea, unazidi kutembea. Yes, yasikie e Bwana unipa. Mbele naendelea, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie e Bwana unipa, e Bwana, e Bwana
Kwa imani nisimame, nipande milima, e Bwana
uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana
uni, oh, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, oh, nipande, oh, nipande, e Bwana,
uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana
e Bwana uniinue kwa imani,
uniinue kwa imani nisimame, nipande
oh, nipande, nipande, e Bwana.
milima yote, e Bwana unipandishe.
Nataka nipandishwe juu, nataka
Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe.
zaidi ya yale mawingu, hey. Nitaomba nifikishwe, ewe Bwana, nataka nipandishwe juu, mwambie nipandishwe juu zaidi ya yale.
Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu,
Nitaomba nifike, ewe Bwana,
e Bwana unipandishe, o e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana.
e Bwana, yawe maombi yako mwambie nisimame, nipande, nipande, ewe Bwana, ewe Bwana, uni kwa imani, kwa imani, mana nipande milima, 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 ewe Yesu uni, ewe Bwana uni, kwa imani nipande milima, milima yote.
Mimi sijui kama unaelewa maana ya huu wimbo. Natamani uimbe huu wimbo ukiutafakari. Kuna lile fungu ninalipenda, nasema nisikae duniani. Ni mahali anaposumbua sumbua shetani. Ninatamani imani zetu wa mama zifike mahali, though we are living this earth, lakini ni kama vile tunapapaa, ni kama vile tuko katikati ya dunia na mbingu. Tufike mahali imani zetu haziumbishwi na kitu chochote. Ndio maombi yangu ninayomuomba Mungu kila siku. Naomba unijalie imani ya kufika mahali mambo ya dunia hii hayanisumbui. Haijalishi ninaona giza kiasi gani, haijalishi ninaona uzito kiasi gani, nisikae mahali ambapo anasumbua sumbua shetani. Naomba tuimbe hilo beti kwa hasira. Unapoimba kutoka moyoni, kuna namna unatikisa misingi, shetani anaondoka taratibu.
Andaraboshaka yandarabosika. Natamani Beti, chukua ile tenzi pale, tuimbe ilo beti wa mama. Inaweza ikatosha tu tukamaliza kipindi tukaondoka. Nisikae duniani niasumbua po shetani, natazami ya mbinguni, nitafika, nitafika kwa hii,
Asumbua mbinguni nitafika o nisikae
nisikae duniani asumbua po shetani, natazami ya mbinguni, nitafika na imani, nisikae duniani asumbua po shetani, natazami ya mbinguni, nitafika.
asumbuapo asumbua ataza mbinguni o nitafika kwa imani o nisikae duniani asumbuapo shetani atazamia mbingu, mimi nitafika kwa imani. E Bwana,
O e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
kwa imani nisimame, nione milima yote. Ewe Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
e Bwana, Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima milima, ewe Bwana.
E Bwana unipandishe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba uongeze imani yangu, ongeza imani yangu kiwango kingine. Yamkini kuna mali ninapita, imani ni kama vile inayumbishwa. Yamkini kuna kitu ambacho kiko mbele yangu, lakini ninaona kama ile imani niliyokuwa nayo mwaka jana, kama ile imani ambayo nilikuwa nayo mwezi uliopita, ni kama vile imetikiswa kidogo, nimeanza kuingiwa na hofu. Mwambie niongezee imani kiduchu tu, kama chembe ya haradali. Anasema mkiwa na hiyo imani mtaiambia milima ing'oke iende baharini, nayo itasaluti wa amri. Natamani tumwambie Mungu wa mama, tuongezee imani kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, ya kupiga hatua moja, ya kupiga hatua moja. Mtumishi amesema ya kwamba tuna nafasi kubwa kwenye familia, kwenye nyumba zetu, kwenye taifa. Pasipo imani, pasipo imani hatuwezi. Raboshandaraboseke mandaraboshaka yandaraboseke. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa mama wa Mbezi Beach KKKT, tuko mbele zako jioni ya leo. E Bwana, umetupa wajibu mkubwa katika nyumba zetu, umetupa wajibu mkubwa katika kanisa, umetupa wajibu mkubwa katika taifa, umetupa wajibu mkubwa katika hii dunia, e Bwana. Lakini pasipo imani, Jehova, hatuwezi neno lolote. Umesema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh, e Bwana, na ukasema pasipo imani hatuwezi kukupendeza wewe. E Bwana, imani zetu pale zilipoyumba, tunaomba uturejeshe Bwana. Tunapita katika kipindi kigumu, tunapita katika kipindi dunia inawayawaya, tunakipita katika kipindi ambacho tuna maswali mengi kuliko majibu. Tunahitaji imani ya kuvuka, tunahitaji imani ya kuvuka, tunahitaji imani ya kuvuka, tunahitaji imani ya kuvuka, tunahitaji imani ya kuvuka ng'ambo ya pili. Tunahitaji e Bwana, tunahitaji Yesu. Tuguse Bwana, mguse kila mmoja wetu, ongeza imani yetu, ongeza imani yetu, ongeza imani yetu e Bwana. Tusoge angalau watu wamoja, tusoge angalau watu wamoja. Yamkini dunia imepiga kelele kwenye masikio yetu, imani zetu zimeanza kuyumba, imani zetu zimeanza kutekewa. Baba, jioni ya leo tunalia mbele zako, Tunainama mbele zako, tunaomba utuongezee imani, imani ya kufanya mambo makubwa, imani ya kulea watoto wetu, imani ya kushikilia maono ya kimbingu, imani ya kulibeba taifa letu, kwa maana pasipo kukuamini hatuwezi kukupendeza. Ninaomba e Bwana, neema yako kwa kila mmoja wetu, utujalie imani, imani ambayo ndio kibebeo, ndio kibebeo cha majibu yetu, cha maombi yetu. Oh, tunaweza tukakutana hapa kila Jumatatu kuomba, pasipo imani ya Bwana, pasipo imani ya Bwana ni kazi bure. Tuongezee imani yawe, tuongezee imani Mfalme. Yesu, Yesu, unapopita e Bwana, utuguse wa mama wa Mbezi Beach, utuguse wa mama wa Mbezi Beach. Yamkini tumejiona ni wachache, imani zetu zikasinyaa, imani zetu zikapungua. E Bwana, umesema unatafuta mtu mmoja tu, unatafuta mtu mmoja tu ambaye ana imani. Weka imani ndani yetu, weka imani ndani yetu, ndipo tutakapoweza kuwavuta wamama wengine, ndipo tutakapoweza kuwavuta mabinti zetu kwenye kipindi hiki e Bwana, kwenye usharika huu e Bwana. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani zetu e Bwana, tuweze kuona yale yasiyoonekana kana kwamba yamekuwa dhahiri, tuweze kufanya yale yasiyowezekana kana kwamba ni mambo marahisi, kwa kuwa e Bwana, kwako hakuna lisilowezekana. Andarabosheke koriandarabosheke rimandoroboshekete rapakuriandarabo rimandarabosheke oriandarabosheke raposekete. Asante Yesu, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa neema yako iliyokuna ya ajabu. Asante kwa kuwa kuna imani zimeuishwa mahali hapa. Asante kwa kuwa kuna imani zimefufuliwa e Bwana. Tunakutukuza kwa uaminifu wako, tunalibariki jina lako takatifu. Asante kwa kuwa unasikia, asante kwa kuwa unatenda kuliko tunayowaza na kuliko tunayoomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, Yes. Orish. Orish. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipa, E Bwana, yes, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Tunakuja tena mbele zako tunapoenda kusikia neno lako. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iwe katikati yetu kama ambavyo tayari umeshatuatamia e Bwana, toka tulipoanza maombi ya awali mpaka sasa e Bwana. Tunaomba fahamu zetu zikapate kukombolewa kwa damu ya Yesu, tukapate kuelewa maandiko yako, Usituache Bwana kwa kuwa tumekimbilia msalaba, ili tukutane na majibu ya maswali yetu, ili tukutane na ukombozi e Bwana, ili tuweze kuokoa e Bwana vile vilivyoko nyuma yetu. E Bwana, tusitoke hapa bila ufunuo mpya, tusitoke hapa bila kukutana na wewe. Ninaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe, Roho Mtakatifu aliye mwombezi atuombee, Roho Mtakatifu aliye msaidizi atusaidie udhaifu wetu. Ninajiachilia uweponi mwako e Bwana. Sistahili e Bwana kukaa mbele ya watoto wako na kusema neno lako. Ninanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Ninaomba uweke kaa la moto katikati ya kinywa changu. Naomba uniwezeshe Bwana sawa sana nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kinyume kabisa na kila nguvu za giza. Tunaenda kinyume kabisa na kila falme na mamlaka na wakuu wa giza walioketi mahali hapa ili kuzuia kusikia neno lako au kuondoa ile mbegu inayopandwa kupitia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hazina mamlaka katikati ya fahamu zetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Jehova kwa uaminifu wako. Tunakurudishia sifa, heshima, utukufu, enzi, adhama na mamlaka ni vyako e Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametupa neema tena ya kukutana na wamama siku ya Jumatatu kwa ajili ya kujifunza na kuomba na kumsifu na kuimba na kumtolea sadaka. Kabla ya wiki iliyoisha tulikuwa na somo ambalo ndo tunaendelea nalo ambalo linasema umuhimu wa kuombea nafasi yako ili uweze kuishi maisha ya kumzalia Mungu matunda. Na wale waliokuwepo nakumbuka tulisoma mstari ule wa Ayubu 36 mstari ule wa 16. Ayubu 36 mstari ule wa 16. Na huu mstari unasema hivi: naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba hata mahali penye nafasi ambapo hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Na nikasema huu mstari umeelezewa vizuri kwenye Amplified Bible ambayo amesema kwamba indeed God would have allured you out of the mouth of distress into a broad place where there is no situation of perplexity or privation, and that will be set on your table will be full of fatness. Tukaona kwamba huyu aliyeielezea hii alitafsiri vizuri zaidi kwamba pale yamkini ulipo au nilipo ni mahali paliposongwa, pana stresi, pana miiba, pana michongoma, kuna kila kitu, kuna hamna utulivu, yani kuna namna nimesongwa songwa. Lakini kama Mungu angeniongoza, angenitoa kwenye lile eneo na kunipeleka mahali penye nafasi. Na akisha nipeleka mahali penye nafasi, anasema meza ambayo ina unono itakuwa mbele yangu. Halo, tuko pamoja watumishi? Tukaangalia nafasi kama nafasi ni nini. Tukasema kila mtu katika maisha haya anayoishi ana nafasi yake. Hata ukiangalia tu kikawaida hapa niliposimama ni nafasi. Pakiwa pamejaa hapa mbele nitakosa nafasi ya kusimama. Na mtumishi ametangulia na neno ambalo limeeleza kwa habari ya nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, mtu yote akishazaliwa na jinsia yake ni ke, sije nikasema ke, ana nafasi yake iko identified katika ulimwengu wa roho, ambayo akikaa vizuri hiyo nafasi inaonekana dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Sasa tukasema kwamba hatuwezi kuanza kuombea nafasi zetu kama hatujaangalia sisi mbele za Mungu tuna nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema mbele za Mungu sisi ni wana wa Mungu. Tukasema the moment mtu anapookoka na kumkiri Bwana Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa mwana wa Mungu. Na tukasema kama unakuwa na nafasi ya mwana, una nafasi ya kurithi ahadi za Mungu. Haleluya. Na tukasema tuna uungu ndani yetu, sawa sawa na Zaburi ya 82. Kuna uungu ndani yetu ya kwamba kama nina uungu, kisoma Mwanzo anasema kwa neno Mungu aliumba vitu vyote. Kwa hiyo kama na mimi mwanamke, mwanadamu, nina uungu ndani yangu, kwa neno la kinywa changu Ninaweza nikaumba vitu. Kwa neno la kinywa changu ninaweza nikabariki au nikalaani. Haleluya. Lydia, unasema nini? Amesema nimeweka kwenye kinywa chako uzima au mauti, laana au baraka. Chagueni hivi leo. Sasa ukikuta mtu kuanzia asubuhi anajitamkia mabaya. Leo kuna mtu nilikuwa namwambia, we, sitaki kusikia hizo stori zako. Make tumefika sema nakwambia nina majanga, nina majanga. Nikamwambia hayo majanga yanaisha lini? Basi anza kujitabiria baraka hata kama uzioni. We sema tu mimi ni mbarikiwa. Oh, mimi ni tajiri, mimi ninavuka. Sasa majanga, nikikutana na wewe, habari ya leo majanga. Umeshindaje? Majanga. Kinywa. Halo, tuna uungu ndani yetu. Anasema tunazaa wafalme kwenye matumbo yetu. Sisi tunapozaa wale wafalme ndo tunawabadilisha, tunakuwa vituko kutokana na yale tunayowanenea. Haleluya. Sitamani wa mama tukaendelea kukaa kwenye giza la yule adui, ameshatupofusha vya kutosha. Ni wakati wa kujikunguta kunguta kwenye sana, sema jikungute mavumbi, e binti Sayuni. Tujikungute tutoke huko, tuanze kutabiri kama vichaa. Tuwarithi wa ahadi za Mungu. Tuna uungu ndani yetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Mtoto siku zote huwa anatembea na ujasiri akiwa na baba yake na mama yake. Nakwambia hata ukimgusa tu, tamwambia baba, tamwambia mama. Lakini sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho shetani akija anatikisa tikisa, hatuwezi kumwambia nitamwambia baba. Tunashika tama. Tunashika kama washukao shimoni. No. Hapana. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni narudia mara nyingi ili ikae kwenye akili yetu. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni warithi wa ahadi za Mungu. Sisi tuna uungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitamani tubaki hapo sana kwa sababu ya muda na ratiba ya Roho Mtakatifu imeingia hapo katikati. Natamani tuangalie ni kwa nini tunatakiwa kuombea nafasi. Kwa nini mimi mama, mimi Lydia, unaweza ukaweka jina lako, natakiwa kuombea nafasi. Tulisema nafasi ni mahali palipo patupu ambapo panaweza kuwekwa kitu. Alafu tukasema kiroho nafasi ni sehemu ya iliyo wazi ambao wewe au mimi ninawekwa na Mungu ili nitumikie kusudi la Mungu. Sasa kama Mungu ameniumba alafu aka create nafasi, akaitengeneza nafasi ya Lydia. Yaani kwamba wewe Lydia ukifika pale duniani ndiye wewe utasimama hapa kwa ajili ya kitu moja, mbili, tatu. Sasa ninaposhushwa hapa duniani natakiwa nifanye pale ambako nilitakiwa niwe. Mchungaji Jumamosi alituambia kitu kimoja kwenye kongamano la maombi. Akasema unapokuwa uweponi mwa Bwana, Mungu anaongea na wewe. Pale ulipoketi ndio unatoka kutumika. Sasa unapoanza kumtumikia Mungu kwenye position yoyote ulionayo, iwe ni mama, iwe ni mfanyakazi ofisini, iwe ni mhudumu, iwe ni mtumishi wa Mungu, anasema unaanza kutumika ukiwa unatokea wapi? Yaani Mungu akasema, kwa mfano Mungu alikuumba wewe ni Petro. Si mnajua tabia za Petro kwenye Biblia jamani? Petro alikuwa ni kimbelembele front. Petro alikuwa na imani isiyotikisika, na ndio maana Yesu akasema, Petro, juu yako wewe nalijenga kanisa. Alafu Petro wewe nimekuombea ili ukiongoka waimarishe na nani? Na ndugu zako. Kwa hiyo position ya Petro ilikuwa ni imani, amebeba imani ya watu wengine nyuma. Kwa hiyo Yesu akianza kumtumia Petro, alikuwa anamtumia kwenye ile position ya imani ambayo amemwitia. Haleluya. Sasa Marko aanze kutembea kama Petro. Halo. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. Yaani ni hivi, wewe umeitwa kuwa daktari, halafu ukaenda kusomea ualimu. Subiria watoto huko darasani watakachofanyiwa. Si tumepita shuleni tunajua. Nilipita pale chuo cha Dar es Salaam. Tulifundishwa na walimu ambao sio walimu. Anakuja darasani anasema, sikia, nyie wote hapa ni D na F.
Nyie ni D na F, nikiwahurumia sana ninawapa C. Huyo ni mwalimu. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye anapenda mwanafunzi afeli. Sasa yamkini huyo aliitwa awe injinia adili na majengo huko na makarakana na manondo, asiwe anaongea na watu, lakini anatumika kutoka kwenye position ya uinjinia, amekaa kama mwalimu. Nakwambia wanafunzi wanapata stress kuanzia Januari hadi semester imeisha. Kama ni wachekechea, mtoto anafundishwa ajui hata kuumba A mpaka mwaka umemalizika. Na mwalimu anakuja na lifimbo likubwa darasani, anatandika watoto. Vile vitoto ukiviona vyenyewe ni vifupi kuliko ile fimbo. Nasema nini? Nafasi tulizoitiwa watumishi wa Mungu. Unatumika ukitokea wapi? Sasa ni kwa nini tunaombea nafasi? Ndio mambo kama haya sasa. Nafasi ulionayo, moja kwa wale wanaoandika, nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho ndio inayoamuru vitu katika ulimwengu wa mwili. Nafasi nilionayo au ulionao mtumishi wa Mungu ndio inayoamuru vitu vitokee katika ulimwengu wa mwili. Waefeso 1 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nitasoma haraka haraka. Neno la Mungu linasema, Waefeso 1:1 hadi 17. Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tutaishia hapo. Nafasi tulizonazo katika ulimwengu wa roho ndizo zinazoamuru vitu katika ulimwengu wa mwili. Hii mistari tuliyosoma, tunaona namna ambavyo Mtume Paulo alikuwa anawaombea wale watu wa Efeso, anaongea nao afu kisha anasema nikaanza kuwaombea, ninawaombea toka niliposikia mna imani katika Kristo, siachi kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma ile mistari ya mwanzo pale, anasema kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Yesu Kristo. Kigezo namba 1 cha nafasi kufanya kazi ni imani katika Kristo. Haleluya. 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 Wanaomwamini Kristo. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu. Anasema nikishamwamini Kristo kuna neema inakuwa kwangu, na sio neema tu, kuna amani inatembea na mimi inayotoka kwa Kristo. Haleluya. Lakini anasema hivi, Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nimesema nafasi nilionao katika ulimwengu wa roho ndio inayozalisha vitu katika ulimwengu wa mwili. Na Mtume Paulo anatuambia hivi kwamba baraka zetu zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Na anasema hizo baraka zilikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulichaguliwa. Yani alishakuchagua. Sasa kama hizo baraka zipo na nilishachaguliwa, kama nimechaguliwa ina maana kuna nafasi iko tayari reserved for. Hello? Si tukija hata hapo kanisani, hapo nje kwenye parking jamani. Au ni macho yangu yanaonaga vibaya? Ukifika pale kuna kibao kimeandikwa no parking. Alafu kingine kimeandikwa parking for. Kwa hiyo wewe ukijijua wewe sio mhusika kwenye ile reserved place, wewe tafuta parking kwingine. Ukikosa nenda kalipie kule barabarani. Haleluya. Yaani ile nafasi tayari ipo kwa yule aliyechaguliwa, kwamba na sisi tu wana wa Mungu, warithi wa ahadi za Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi iko mahali reserved for yule anayemwamini Kristo, kwa sababu anasema atukuzwe Yesu Kristo ambaye katika yeye tuna baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama nina baraka zote katika ulimwengu wa roho, kuna mkao unaotakiwa kukaa ili zile baraka zilizoko katika ulimwengu wa roho zitoke kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye ulimwengu wa mwili. Hujanielewa? Nasema hivi, kuna baraka ziko pale kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao hauonekani kwa damu na nyama. Zile baraka ziko kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rose. Anatakiwa akae kwenye nafasi ambayo atazichukua pale kwenye ulimwengu wa roho, azihamishe zije ziwe dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Haleluya! Sasa sikia, zile baraka ndo zinatakiwa zishuke. Utakuwa uwe hapa, sasa zinadondoka, unakuta huko hapa. Kwa hiyo zikija hapa zinabaki zina waya waya. Anasema kwenye hii mistari tuliosoma hapa, katika Kristo tumepewa hekima yote na ujuzi wote. Ukirudi kule kwenye Agano la Kale ananiambia hivi, tunaangamia kwa kukosa maarifa, lakini tumeambiwa katika Kristo tuna hekima yote na ujuzi wote. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wangu wa roho zinasomeka baraka, ninachotakiwa mwana wa Mungu ni kutap yale maarifa, namna ya kuitoa ile baraka katika ulimwengu wa roho ije katika ulimwengu wa mwili. Ezekia wakati ameshambuliwa na wale, amezungukwa na mfalme wa Ashuru, akamwita mtumishi wake akamwambia, nenda akamwambia Isaya, nimepiga mbiu ya maombi, nenda mwambie nabii Isaya, wana wa karibu na kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Baraka zetu zipo katika ulimwengu wa roho, lakini nguvu ya kuziproduce zionekane katika ulimwengu wa damu na nyama haipo, wa mama. Ndio maana tunasema tuombee nafasi. Haleluya, haleluya. Ndio maana nikiona tunaomba kilegelege, oh, nakwambia mimi wanaumia. Kwa sababu gani? Ninajua namna adui anavyofurahia akikaa kwenye nafasi zetu, kwa sababu neno linatuambia hivi, kazi ya adui ni kuchinja na kuharibu na kuangamiza na kuua. Kwa hiyo akija akinikuta nimekaa legelege, yeye ni mapanga tu, sha sha sha, anaondoka. Kiamka asubuhi, mtoto aliamka na tabia njema, asubuhi ameamka zezeta. Usiniambie Lydia inakuje, vinatokea wa mama. Mi mwezi huu hata huu siku nimelala nikaona, yani sio kama ni ndoto au ni maono yale pap. Nikaona kuna jamaa ameingia kwenye chumba cha watoto wangu. Kuna mwanangu leo wa kwanza yule Faraja, watu wanomjua bonge yule. Ameingia direct, naona spirit inapandwa kwa Faraja. Spirit ya wizi.
Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kwa hiyo ile roho ilivyopandwa, akanionyesha nimeweka karanga mahali. Faraja kaja akazichukua zile karanga akaficha kwenye begi ya shule. Nazitafuta karanga sizioni. Natafuta karanga sizioni, mdogo wake ananiambia, mama angalia begi yake inayo. Kwa hiyo navyoenda kuangalia, anambia hizi. Mama mimi sijui nimeweka saa ngapi. Roho Mtakatifu anasema uliona kilichotokea kabla. Na kweli huyo mtoto wangu kuna kipindi alianza tabia ya wizi. Mpaka nikasema mtoto nilikuwa namwamini. Kwa nini sasa hivi anaiba? Siku nikaletewa majibu namna spirit inavyoachiliwa kwa mtoto. Ni usiku wa manane nimelala. Anaingia adui chumbani anapanda spirit. Nilichokifanya nikasema shetani usinichezee alo. Funga kibwebwe, ingia chumbani kwa watoto. Mtoto amelala nikabandika mkono. Roho yoyote ya wizi iliyopandwa usiku na ingoa. Uwe umeipanda leo, ulipanda mwezi uliopita, ulipanda mwaka jana, na ingoa kwa jina la Yesu kwa sababu nimeshaiona. Ninasema hivyo kwa nini wa mama? Vitu vinatokea lakini kwa sababu maarifa ya rohoni yamepotea. Au nimekaa nina maarifa lakini nguvu ya kupambana mpaka kile kitu kisitokea imeshuka. Sikia anasema wana wa karibu na kuzaliwa lakini nguvu ya kuwazaa watoto haipo. Ndio maana wale wamama walioingia leba wanaambiwa push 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 mpaka mtoto atoke. Usichoke kwa sababu akitoka utasahau uchungu wote. Na sisi wamama push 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 mpaka ile nafasi yako uone imekaa vizuri. Push. Mbona watoto tunaweza kupush? Tukishawaleta kwa nini nguvu ya kupush inapungua? Halo. Halo. Nafasi. Huyo mtoto uliyemzaa na nafasi kubwa sana. Reserved for your child, reserved parking for John, reserved parking for Jane, reserved parking for Anna. Ni wewe mama unayekuja hapa kanisani, utaizingira na maombi, tutaizingira ile nafasi mpaka John afikie kilele cha kuikamata ile nafasi, mpaka afike mahali ana uwezo wa kuikaa kwenye ile nafasi. Afu unamwambia mwanangu, mimi nguvu zangu sasa hivi zimepungua, lakini staili yangu ilikuwa ni hapa, ni kwenye magoti, usiku na mchana, asubuhi na jioni, nilikuwa nawaombea ninyi. Kwa hiyo hata kama ninaondoka sasa hivi, oh, mtamiliki na kutawala kwa njia hii hapa ya magoti. Haleluya. Baraka zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtoto ana nafasi yake. Kila mume ana nafasi yake. Mwanaume niliye nayo, mume uliye naye ana nafasi yake. Lakini shetani amepanda vitu vya ajabu kwenye mioyo yetu wa mama. Naongea kama mwanamke. Mume anaweza kafanya kitu kibaya kikakuumiza. Na sisi tuna miili, moyo wa nini? Wanyama. Moyo wa nyama ukaumia. Afu kasahau kwamba yule mwanaume ana nafasi ambayo Mungu alimkusudia katika ulimwengu huu wa mwili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huyo mwanaume ambaye uko naye, huyo mwanaume wangu ambaye niko naye, Emmanuel Uroki, mume wangu yule ambaye niko naye, alishatoka kwa mamake akaletwa kwangu Lydia. Kwa hiyo hata kama mamake anaomba, haombi maombi kama yale aliyokuwa anamwombea bado akiwa hajanioa. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. Sasa ile nafasi ambayo mamake alikuwa anaishikilia, alafu mimi nikaja hapo nikaikava, ninatakiwa nisimame kwenye maombi mpaka kile kitu ambacho Mungu alimuumbia Emmanuel kiweze kuzaliwa au kionekane. Kinaweza kikawa kilishaanza kuzaliwa, kinatakiwa tu kupaliliwa. Ndio maana kwenye ile Mithali 31 anasema mume wake utambulikana kwenye malango. Lakini mume amechiti kidogo, amepata tu kama kadada fulani hivi kalimvalia kimini. Beti alikuwa anasema hapa, kamevaa tu kimini, akadondoka njui. Akidondoka unasema usinijue. Moyo unauma. Moyo unauma, utamani hata kumwona. Ukimwona unasema hiki kichefuchefu nilitoka nacho wapi? Nakwambia hujaijua nafasi ya huyo baba katika maisha yako. Hujaijua nafasi ya huyo baba katika maisha ya watoto wako. Haujaijua nafasi ya huyo baba katika kanisa. Hujaijua nafasi ya huyo baba katika hili taifa. Yamkini ni waziri, yamkini ni mpatanishi, yamkini amewekwa kwa ajili ya nafasi fulani. Pale tu unaposema Mungu nimeshindwa kumsamehe, ingia kati. Siwezi kusamehe mwenyewe. Siongei theory, naongea practical.
Halo? Maana mtu anaweza akasema Lydia anaongea hayajamkuta. Nimekaa kwenye ndoa ni mwaka wa 14. Kama kuna vipractical nimeshavipitia na vijua. Waliofika miaka 50 Mungu awasaidie, na mimi naitamani nifike. Waliofika 30 Mungu awasaidie. Oh, na mimi na 14 yangu nina kaushuhuda hapo katikati. Nilifika mahali nikamwambia Mungu, yaani hapa nimeshindwa kusamehe, naomba unisaidie kusamehe. Hapa siwezi. I say Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mama. Zile baraka zilizoko katika ulimwengu wa roho. Nakwambia ukifika mahali ukasema nisaidie kuwa na bullet proof hapa kifuani, ya kwamba chochote nikifanyiwa mimi kidunde hapa kisiingie kwenye moyo wangu. Ninakwambia kuna namna yule baba utampenda. Haijalishi amefanya nini, haijalishi amefanya kitu ukakijua. Nakwambia the way utakavyompenda. Akitaka kwenda kesho, mke wangu atajua. Afu yule mke wangu amenisamee jamani juzi. Mwanamke huyu nitampata wapi mwanamke wa aina hii? Acha tu jamani nisifanye ujinga. Nakwambia akishakaa pale kwenye ile nafasi, utaenjoy, utakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wamama tupone. Kwa nini vitu nafasi hatuwezi kukaa kwenye zile nafasi? Uchungu. Saa ingine hata sio mume wako. Ni ndugu tu kaja akakuswitch on. Alivyokuswitch on ukaweka huko na mume. Afu akakutoa kwenye nafasi. Hiyo ni janja ya nyani ambaye ni shetani. Anasema hivi, janja ya nyani kula mahindi mabichi ili mkulima aliye. Sasa shetani anaweza akatumia tu kama mtu kakaja hapo kakawavuruga vuruga ukakosa amani, mkatoka kwenye ile nafasi. Ndio maana tunasema leo tunatamani hekima na ujuzi vilivyoko katika neno la Mungu viingie ndani yetu. Oh, nyani akija akiingia shambani anataka kula yale mahindi, unasema sikia nyani, nimeshakujua unataka kuja kula mahindi yangu, nakwambia ninafunga ili geti kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote unachotaka kukipanda kwenye familia yangu kitagonga kwenye geti, kitaondoka. Na ninakwambia nyani, sikia, sikia neno la Bwana, sipaki mabegi yangu hata kidogo. Mimi ndio nimefika kwenye position yangu ya mke, nitaketi hapa mpaka kifo kitakapotutenganisha. Haleluya. Kidogo mepaki begi. Kwa nini nimekaa kwenye hii point hivi? Ndugu yangu mmoja akaniambia, dada, naomba tufanye maombi. Alivyonisimulia nikaumia sana. Nikamwambia basi tufunge maombi ya siku 7. Tunaombea huyo jamaa ili abadilike. Ni issue ya nafasi eti. Nafasi ya mke imechukuliwa. Tufunge siku 7 afu tuombe. Mimi dada tunaomba lakini nimeshapaki mabegi yangu. Nakwambia nitaombea huko huko ninakwenda. Nikamwambia we umepakije mabegi sasa? Nikamwambia kabla hatujaanza huu mfungo, kwanza leo ngoja nikapike ugali wangu, mimi napenda ugali wa maziwa. Ngoja nikapike ugali wangu wa mtindi leo sifungi. Mpaka uniambie mabegi umeshayapangua na nguo umeshazipanga kabatini, alafu ndo tunaanza sasa mfungo wetu. Haleluya. Dada sasa nikamwambia hamna cha dada hapa. Kwani nyinyi mlipoenda pale madhabahuni mliambiwaje? Si kifo kiwatenganishe. Sasa hayo mabegi unapaki unaenda wapi? Hiyo nafasi yako hapo ni nani anachukua? Nakwambia unapaki begi baada ya siku mbili mwingine anakuja anakaba harufu kwenye ile nafasi. Oh, haleluya. Nataka nikwambia kwamba nafasi zinapiganiwa mpendwa. Nafasi zinalindwa, nafasi zinatengenezwa. Oh, Yesu anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Unafikiri uliingia kilegelege, uliingia kwa nguvu, ulimshawishi mpaka ukaingia. Ukishaingia huko ndani, nakwambia kaba rufu kwenye nafasi yako, hamna kuinua mabegi mpaka kieleweke. Andaraboshaka yandarabosika. Hawa watoto Mungu ndo amekusemesha vision zao. Kila mtoto uliye naye yamkini Mungu amekusemesha. Huyu hapa atakuwa mchungaji, huyu atakuwa mfanyibiashara, pesa zake zitajenga makanisa, huyu hapa atakuwa ni nesi. Unaondoka leo. Ni nani anaenda kuwasaidia watoto wafike kwenye hiyo nafasi? Wewe umeshapaki mabegi yako umeondoka. Ni nani anawaweka wale watoto mpaka wafike kwenye ile nafasi Mungu aliyokusudia? Ingawa tunaenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina uwezo na nguvu ya kuangusha ngome.
Sasa tunafikiria ngome eti watu wanakuja wanajenga. Ngome ndio hizo watu wanakuja na maneno. Ngome ndio hizo hizo unakuja chokochoko. Hizo ngome ndio unazotakiwa mama ujifunge kibwebwe, afu uvae na zile buti, afu ambie sasa na mimi nina nguvu kuliko nyie, kwa sababu ninalo jina lipitalo majina yote, ninayo damu ya Yesu, ninaye mfalme wa wafalme, nina simba wa kabila la Yuda. Oh, ninawaambia kama nyie mna maneno, mimi nina nguvu ya Mungu, na wala hamna kutumia mdomo hapa. Nakwambia ni haya magoti tu, haya magoti tu, haya magoti tu, haya magoti tu. Oh, Roho Mtakatifu akikwambia nyanyuka sasa, funga gwenda, pigana, unaanza kupigana, unang'oa, unaharibu, unateketeza. Sababu Yeremia anasema hivi, nimekuweka ili kubomoa, kuharibu na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ka muda nafasi, nikijua nafasi nilionayo ndipo nitazijua na ahadi za Mungu zilizobebwa na ile nafasi, kama ambavyo Mtume Paulo ametuambia. Kwa hiyo mama, mwanamke mwenzangu, Mungu atupe neema ya kuombea nafasi. Natamani niingie kwenye mfano wa Isaka, lakini natamani tuombe. Halo, naogopa kuendelea kwenye hii point. Natamani tuombe. Tukipata maombi hapa ya nusu saa, kuna kitu tutakijenga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu naweza nikasikia vitu vingi sana, lakini nisipoviomba, nisipoomba, vile vitu vinabaki vinaelea. Kwa hiyo mama wapendwa, marafiki zangu, natamani tusimame tujitie nguvu kwa Bwana. Tumwambie Mungu tunaomba. Turehemu pale ambapo hatukujua kwamba baraka zetu zipo na za watoto wetu na za wenzi wetu na za utumishi uliotupa na za kazi, kwamba ziko katika ulimwengu wa roho, tunatakiwa tu tuzivute. Sasa Mungu turehemu. Alafu tukitoka hapo tumwambie Mungu tunaomba nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Ni kweli natamani niende mbele lakini hapana. Hebu tusome Zekaria 12 mstari wa 10 wa mama. Zekaria 12 mstari wa 10. Anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Tumesema watumishi wa Mungu, baraka zetu ziko katika ulimwengu wa roho. Na tunachoangalia kipengele sasa hivi ni cha kuombea hizo nafasi. Na Mungu akitupa neema, tutaendelea, tutaangalia namna nafasi na mifano mbalimbali ilivyokuwa kwa wenzetu. Najua tukienda kwa mifano tutajua namna ambavyo nafasi ina operate. Lakini kinachozuia nafasi zisitokee kama Mungu alivyokusudia ni nguvu ya kuzizalisha au ya kuzileta zile nafasi. Na ile nguvu ni nguvu ya maombi. Ndio maana nikasema naomba tuweke mtaji wa maombi leo. Tumwambie Mungu turehemu. Yamkini kuna mazingira yametukatisha tamaa mpaka tukatoka kwenye nafasi. Yamkini kuna matukio yametukatisha tamaa mpaka tukatoka kwenye nafasi. Mpaka tukaanza kujinenea mabaya, tunasema mimi ni wa kukataliwa, mimi ni mtu wa majanga. Tumwambie Mungu turehemu, afu tunaomba nguvu ya kuomba iachiliwe ndani yetu. Naomba mama usimame. Jitie nguvu kwa Bwana. Daudi alipotoka kwenye vita akakuta wake zake wote wamechukuliwa, na wale ambao walikuwa wameenda kupigana naye wakamgeuka wakamwambia Daudi, kama sio wewe wake zetu wasingechukuliwa. Daudi, uturudishie wake zetu, tunakuua na wewe.
Daudi alibaki mwenyewe hana msaada popote. Lakini neno linatuambia kwamba Daudi alijitia nguvu kwa Bwana. Akaenda madhabahuni mwenyewe akalia. Akamwambia Mungu, niwapandie hawa adui zangu au nisiwapandie? Mungu akamwambia wapandie. Alipowapandia akaenda akashinda vita. Akawarudisha wake zake na wake za wale watu ambao walitaka kumuua. Nataka nikwambie mama mpendwa, mama mwenzangu, hapo unakopita jikung'ute. Ni uchumi jikung'ute. Ni watoto jikung'ute. Jikung'ute, jiambie, yani najitia nguvu kwa Bwana. Yale mavumbi yale ambayo yamening'ang'ania nayafuta, najikung'uta. Sasa najitia nguvu kwa Bwana. Ninaomba unirehemu, na sasa ninarudi kwenye ile nafasi, ninaomba roho ya neema na kuomba. Nikianza kumwombea ni yule mtoto wangu ametoka kwenye nafasi, niombe mpaka ile, si nasema ule utungu uondoke. Si unajua utungu wa maombi. Asema roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani ukiona unamwombea bado ule utungu haujaondoka, ambia Roho Mtakatifu nisaidie niombe mpaka ule utungu utoke. Ni mume unamwombea, niombe mpaka ule utungu utoke. Kama ni kazi, omba, omba, omba. Tumwombe Mungu atupe hiyo roho ya kuugua kusikoweza kutamkwa. Halo, halo, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Bahati mbaya, Beti. Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi
yes. Maombi, maombi uyasikie Bwana, e Bwana unipandishe.
ombele
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe.
Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. E Bwana mwambie Bwana akuinue. Mwambie Bwana akuinue, aongeze imani yako, upande upande milima yote. Yes.
Oh, e Bwana unipandishe, nisikae duniani, asumbua hapo shetani, ninaomba nifikishwe.
Nisikae asumbuapo nitaomba, e Bwana
E Bwana unipandishe, nisikae duniani, asumbua po shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani.
nisikae asumbuapo natazamia ami nitafika kwa imani. E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
e Bwana, Bwana, kwa imani nisimame, onipande milima, milima, ewe Bwana,
E Bwana unipandishe. Kwa nini tunaomba kwa habari ya imani? Najua kuna mahali tunapita saa ingine nafasi zetu tumezisahau. Lakini Ibrahimu aliambiwa kwa habari ya Isaka akiwa na miaka 75. Lakini neno linatuambia kwa imani alitarajia yale yasiyowezekana, kana kwamba yameshatokea. Tunaomba kitu kwa Mungu ndani ya miezi 6, tumechoka. Tunaziombea nafasi ndani ya mwaka, tumechoka. Lakini Ibrahimu miaka 75 anakuja kumpata Isaka akiwa na miaka 100. You can imagine kiwango cha imani alichokuwa nacho. Ninatamani wa mama tuende mbele za Mungu, tumwambie ninaomba uniongezee imani. Naomba hilo beti lingine. Imba kama ni maombi. Mi kuna saa nyimbo huwa ni maombi ya kutosha, na nikimaliza kuimba naenda kulala. Imba kama ni maombi. Vile ambavyo tunaona vinashindikana, zile nafasi ambazo Mungu ameziahidi tunaona hazitokei. Tumwambie tuongezee imani. Tuongezee imani ya kuhamisha milima. Tuongezee imani ya kuvivuta hivyo vitu. Nisikae dunia. Ndio Bwana.
duniani asumbua posheta
Ndio Bwana. Duniani shetani anasumbua, anatukatisha tamaa.
natazami ambingu nitafika kwa imani, nisikae duniani asumbuapo
Yes. Mbinguni nitafika kwa imani, nisikae duniani, asumbua po shetani, ninaomba nifikishwe.
shetani, nitaomba nifikishwe, ewe Bwana
E Bwana unipandishe, nisikae duniani, asumbua po shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani.
onisikae duniani asumbuapo shetani, natazamia mbinguni nitafika kwa imani. E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
kwa imani nisimame, onipande milima, ewe Bwana.
E Bwana unipandishe. Naomba tuinue mikono yetu alafu tutaendelea. Naomba unifuatishe.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu ulioachilia katika maisha yetu.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu ulioachilia katika maisha yetu.
E Bwana, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo, kwa kuwa umeendelea kusema nasi kwa habari ya nafasi.
E Bwana, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo, kwamba umeendelea kusema nasi kwa habari ya nafasi.
E Bwana, umesema nasi ya kwamba nafasi zinaanzia katika ulimwengu wa roho, na ya kwamba kupitia imani katika Yesu Kristo tuna baraka zote katika ulimwengu wa roho.
E Bwana, umesema nasi ya kwamba nafasi zinaanzia katika ulimwengu wa roho, na ya kwamba kupitia imani katika Yesu Kristo tuna baraka zote katika ulimwengu wa roho.
E Bwana, lakini unatutaka tuwe na hekima na ujuzi na utukufu wako, ili e Bwana hizo baraka tuweze kuzirithi, ili e Bwana tuwezeshwe kuketishwa katika hizo nafasi ulizokusudia.
E Bwana, akili unatutaka tuwe na hekima na ujuzi na utukufu wako, ili e Bwana hizo baraka tuweze kuzimiliki, ili e Bwana tuwezeshwe kuyatisha katika hizo nafasi ulizokusudia.
E Bwana, tuko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba unirehemu popote ambapo kwa kuelewa au kutokuelewa sikusimama au sikuelewa namna ambavyo ile nafasi ni ya muhimu katika maisha yangu na maisha ya familia yangu na maisha ya uzao wangu na maisha ya ndoa yangu na maisha ya kazi yangu.
E Bwana, watu mbele zako, niko mbele yako, ninaomba unirehemu popote ambapo kwa kuelewa au kutokuelewa sikusimama au sikuelewa namna ambavyo ile nafasi ni ya muhimu katika maisha yangu na maisha ya familia yangu na maisha ya uzao wangu na maisha ya ndoa yangu na maisha ya wazazi wangu.
E Bwana, ninaomba kwa damu ya Yesu unirehemu, unipe neema ya kusogea tena mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya urejesho.
E Bwana, ninaomba kwa damu ya Yesu unirehemu, unipe neema ya kusogea tena kwenye kiti chako cha rehema kwa ajili ya urejesho.
Ninakushukuru kwa kuwa e Bwana, damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya wanyama, kuliko ile damu ya Abili.
Ninakushukuru kwa kuwa e Bwana, damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya wanyama, kuliko ile damu ya Abili.
E Bwana, nakushukuru kwa ajili ya hiyo neema ya wokovu.
E Bwana, nakushukuru kwa ajili ya hiyo neema ya wokovu.
Tazama e Bwana, ninaomba sawa sawa na neno lako ya kwamba unasahau uovu wetu na unanitenga na hiyo dhambi, na umesema kama ambavyo mashariki iko mbali na magharibi, ndivyo ambavyo umenitenga na hiyo dhambi.
E Bwana, ninaomba sawa sawa na neno lako ya kwamba unasahau uovu wetu na nitenga na hiyo damu, na umesema kama ambavyo mashariki iko mbali na magharibi, ndivyo ambavyo umejitenga na hiyo dhambi.
Tazama e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa neema ya wokovu, na kwa neema ya wokovu ndiko mbele zako.
Tazama e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa neema ya wokovu, na kwa neema ya wokovu niko mbele zako, nikuomba e Bwana urejesho wa nafasi ambayo yamkini nimekaa kwenye gevu, ambayo yamkini nimeondoka kabisa kwenye hiyo nafasi.
Ninaomba e Bwana urejesho wa nafasi ambayo yamkini nimekaa kwa ulegevu, ambayo yamkini nimeondoka kabisa kwenye ile nafasi. E Bwana, yamkini ni nafasi ya kulea, sijalea kama inavyotakiwa.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kulea, sijalea kama inavyotakiwa.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kuonya, sijaonya.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kuonya, sijaonya.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kufundisha, sijafundisha.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kufundisha, sijafundisha.
E Bwana, yamkini ni nafasi ya kukaripia, sijakaripia.
E Bwana, yamkini ni nafasi na kukaripia, sijakaripia.
Nimekuwa passive hata kwenye uovu katika nyumba yangu.
Nimekuwa passive hata kwenye uovu katika nyumba yangu.
E Bwana, watu wametenda uovu kwenye nyumba yangu, lakini sikukemea, sikusimama kwenye nafasi.
E Bwana, watoto wanatenda uovu kwenye nyumba yangu, lakini sikukemea, sikusimama kwenye nafasi.
E Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
E Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Yamkini ni kuwaombea familia yangu, nimeomba kwa ulegevu, matunda hayakuzaliwa.
Yamkini nikuombe familia yangu, nimeomba kwa uregevu, matunda hayakuzaliwa.
E Bwana, ninakiri ya kwamba nimetenda dhambi.
E Bwana, ninakiri ya kwamba nimetenda dhambi, ninaomba kwa damu yako unirehemu na unirejeshe, na unirejeshe furaha ya wokovu, furaha ya wokovu, kwa maana umesema tutatoka kwa furaha, tutaongoza kwa amani, na mbele yetu milima na vilima vitatawanyika.
Ninaomba kwa neema yako unirehemu na unirejeshe, na unirejeshe furaha ya wokovu, furaha ya wokovu. Kwa maana umesema tutatoka kwa furaha, tutaongozwa kwa amani, na mbele yetu milima na vilima vitatoa nyimbo. E Bwana, tumeshindwa kuimbiwa na milima na mazingira kwa sababu hatujaketi kwenye nafasi, kwa sababu furaha yako haijatuongoza, kwa sababu amani yako haiko katikati yetu, kwa sababu sijaketi kwenye nafasi.
E Bwana, tumeshindwa kuibiwa na milima na mazingira kwa sababu hatujaketi kwenye nafasi, kwa sababu furaha yako haijatuongoza, kwa sababu amani yako haiko katikati yetu, kwa sababu sijaketi kwenye hiyo nafasi.
Kwa neema yako ninaomba unirejeshe furaha ya wokovu.
Kwa neema yako ninaomba unirejeshe furaha ya wokovu kwa namna ambayo adui ameitumia kuniondolea furaha yangu katika moyo wangu, katika nafsi yangu, ikapelekea kutoka kwenye nafasi.
Kwa namna yoyote Ambayo adui ameitumia kuniondolea furaha yangu katika moyo wangu, katika nafsi yangu, ikapelekea kutoka kwenye nafasi. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kuondolewa kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kuondolewa kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya uchungu iliyoingia kwenye moyo wangu ikanitoa kwenye nafasi, kwa jina la Yesu ninakung'oa, ninakung'oa, toka, toka, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu.
Roho yoyote ya uchungu iliyoingia kwenye moyo wangu ikanitoa kwenye nafasi, kwa jina la Yesu ninakung'oa, ninakung'oa, toka, toka, toka kwenye nafasi, toka kwenye moyo wangu.
Hauna nafasi, hauna nafasi.
Hauna nafasi, hauna nafasi.
Ninakuondoa na ninairejesha ile furaha ya Bwana, ile furaha ya Bwana ambayo ndio nguvu zangu, ndio nguvu zangu, ili nirejeshwe kwenye nafasi, niweze kuketi kama mama, kama mke, kama mlezi, kama kiongozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuondoa na ninairejesha hiyo furaha ya Bwana, hiyo furaha ya Bwana ambayo ndiyo nguvu zangu, ndiyo nguvu zangu, ili nirejeshwe kwenye nafasi, niweze kuketi kama mama, kwa mwanamke, kama mlezi, kama kiongozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafasi yoyote iliyoibiwa na mazingira ninayopitia, nairejesha, nairejesha, nairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafasi yoyote iliyoibiwa na mazingira ninayopitia, nairejesha, nairejesha, nairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Andaraboshaka yandaraboseke rapakuriandarabosheke. Ninataka nimwone mama mmoja ambaye ameiona nafasi yake, namna ambavyo adui ameichukua, namna ambavyo na adui ameichezea, namna ambavyo adui ameingia akavuruga vuruga mambo. Nataka nimwone mama mmoja ambaye anatamani ile nafasi irejeshwe. Natamani nione mtu akiomba, natamani wa mama tuombe, natamani wa mama tupige hizo roho zinazoharibu nafasi zetu, zinazoharibu nafasi za watoto wetu, zinazoharibu nafasi za waume zetu, zinazoharibu nafasi za watumishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nafasi adui ulizoziteka leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tunaondoka kwenye madhabahu tukiwa tumeketi kwenye nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabosheke roposekete rapakuriandarabo rimandoroboshekete raposhekenderebo yanderebosheke robosindarabaseke koriandarabosheke. Ni kilio cha nafasi, ni kilio cha nafasi. Tumechoka kuonewa na adui, tumechoka kunyanyaswa na adui. Tunazirejesha hizo nafasi, tunazirejesha hizo nafasi. Kila roho iliyoketi kwenye malango yetu tunazipiga kwa damu ya Yesu, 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 tunazipiga kwa damu ya Yesu. Raposhekendereboshekete rapakuriandarabosheke roboshendereboseke.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka kwenye hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu katika ulimwengu wako wa roho. Peleka, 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 usichoke, pambana. Adui anakuzuia usipeleke maombi yako. Peleka, mshambulie, peleka. Tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu kwenye uzao, kwenye uzao, kwenye uzao, kwenye matumbo yetu ya uzazi, tunaipeleka hiyo damu. Chochote kilichopandwa kwa siri tulipolala, adui akapanda hayo magugu, tunayang'oa, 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 tunayang'oa. Peleka, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, usichoke. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, maana ni hiyo damu inayonena mema, inayoweza kusafisha, inayoweza kusafisha, ni hiyo damu. Peleka, peleka, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Ndiyo, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Peleka, peleka kwa wazaliwa wa kwanza, peleka kwa wazaliwa wa kwanza, peleka kwa wazaliwa wa kwanza. Komboa ufahamu wao, komboa ufahamu wao, komboa ufahamu wao, komboa ufahamu wao, komboa ufahamu wao. Peleka hiyo damu, peleka, peleka, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Mzaliwa wako wa kwanza mtaje kwa jina, mtaje kwa jina, mwambie nakuletea hiyo damu, nakomboa ufahamu wako.
Isiwepo namna yoyote adui akapeleka ufahamu wake akauiba, akauiba kwa jina la Yesu. Peleka damu, peleka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Yes, wewe ni rungu la Bwana.
Karabo rebo sayarabo rebo seketere ramasakarabo repo sata rabo sekere rima seketekerebosa
Wewe ni rungu la Bwana. Mimi ni rungu la Bwana. Natamani upige, piga hizo roho, piga hizo roho zilizokaa kwenye nafasi, zilizokaa kwenye nafasi. Rabo shekenderebo, raba shenderebo saka. Sisi ni marungu ya Bwana. Sawa sana neno la Bwana katika Yeremia anasema wewe ni rungu langu, utapiga kijana, utampiga mzee, utampiga mpanda farasi na aliyempanda. Piga hizo roho, piga kila roho iliyoketi kwenye nafasi yako. Pindua, pindua hivyo viti, pindua, pindua hicho kiti alichokikalia. Uketi wewe, uketi na uzao wako, uketi na kazi zako, uketi na uchumi wako. Pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapindua pindua hivyo viti ambavyo wametuketisha, tunazipindua pindua kila mashera yao walioketi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pindua hivyo vitu, pindua hivyo viti, pindua hivyo viti kwenye ulimwengu wa roho. Pindua, pindua, pindua. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto.
Pindua, pindua, pindua mama, pindua kila aliyeketi kwenye position yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo shendererebo seke koriandarabo shendererebosa rama shendererebo seke korianderebo shekendererebo saka rabo sekendererebo orianda rabo ribo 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 rabo shekendererebo ribo sekete rabo shendererebos.
Ripoko sakarabo, rimasekerebo, ribo, saka, rikorobo, saka. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka, peleka moto, peleka moto, peleka moto.
Yes Lord, yes Lord. Ramashende rapakuria robo shekenderebos korianda rabashekete rapakuria maseke.
Adui hakuhurumii, unamhurumiaje? Piga, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Tarabosaka. Peleka moto, peleka, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu.
Naomba tuinue mikono yetu juu. Naomba tuinue mikono yetu juu katikati ya uwepo wa Bwana. Naomba useme Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa katika jina lako, ya kwamba kwa jina lako umenipa funguo za duniani na za mbinguni, ya kwamba chochote nitakachokifunga hapa duniani kitafungwa na huko mbinguni, na chochote nitakachokifungua hapa duniani kitafunguliwa na huko mbinguni.
Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa katika jina lako, ya kwamba kwa jina lako umenipa funguo za duniani na za mbinguni, ya kwamba chochote nitakachofunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni, na chochote nitakachokifungulia hapa duniani kitafunguliwa na huko mbinguni.
E Bwana, wale wote ambao ni waadui walioketi kwenye nafasi ulionikusudia mimi na uzao wangu na nyumba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavipindua hivyo viti walivyokalia, ninawaponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, wale wote ambao adui walioketi kwenye nafasi ulionikusudia mimi na uzao wangu manyumba yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavipindua hivyo viti walivyokalia, ninawaponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema shetani amewekwa chini ya miguu yangu, na mimi ninawaweka chini ya miguu yangu mpaka shauri lako litakaposimama kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nafasi ulioniitia katika kanisa, katika taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasambaratisha, nasambaratisha hizo ngome walizozingira nafasi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sambaratika, sambaratika, napeleka moto, napeleka moto wa damu ya Yesu.
Neno lako linasema shetani anawekwa chini ya miguu yangu, na mimi ninawaleta chini ya miguu yangu mpaka shauri lako litakaposimama kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nafasi Mungu ulionipa katika kanisa, katika taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasambaratisha hizo ngome walizozivinga nalizoziro, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sambaratika, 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 napeleka moto, napeleka moto kwa damu ya Yesu.
Peleka moto wa damu ya Yesu, peleka moto wa damu ya Yesu kwenye hivyo viti walivyokalia, vipindue pindue, sambaratisha hizo ngome zao, sambaratisha hizo ngome zao mpaka nafasi yako iwe wazi, mpaka nafasi yako iwe wazi mama, ili uketi wewe na uzao wako, uketi na ule utumishi Mungu aliyokuitia.
Rabo, nawapeleka moto, nawapelekea.
Nafasi inapatikana kwa kupigana, nafasi inapatikana kwa kupigana. Daudi alipigana, Yusufu alipigana, alikaa gerezani akashinda.
Kimbia mke wa Potifa alipigana. Danieli alipigana kwa maombi asubuhi, mchana na usiku, alipigana mpaka akateuliwa kuwa waziri mkuu. Pigana mama, pigana mama, pigana kwa ajili ya hiyo nafasi. Ramashendererebo horiamashekete, tunapigania hizo nafasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye hizo nafasi ulizotuweka wamama, tunaziteka, tunaziteka, tunaziteka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramashenderebosaka koriandarabashekete roboshenderebose.
Zingira, zingira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunazizingira na wigo wa damu ya Yesu, tunazizingira na wigo wa damu ya Yesu, tunazizingira na wigo wa damu ya Yesu.
Yes.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka, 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 peleka.
Yes, peleka damu ya Yesu. Iko nguvu mahali hapa. Iko nguvu inapita. Iko nguvu inapita. Iko nguvu, iko nguvu. Iko nguvu ya kuhamisha milima. Iko nguvu ya kuteka nafasi. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu imeachiliwa hapa.
Raboseke, peleka hiyo, peleka, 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 peleka.
Iko nguvu mama, pigana. Pigana. Kaa kwenye huo uwepo.
Roboko seke, roboko rabose, peleka, peleka, peleka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, iende, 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 iende kwenye maagano, iende, iende, ikaripe, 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 ikaripe hiyo damu, hiyo damu, peleka, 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 usichoke, peleka, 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 peleka hiyo damu.
Jiconnect na hiyo nguvu. Jiconnect na hiyo nguvu. Jiconnect na hiyo nguvu. Jiconnect na hiyo nguvu. Yes. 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 Yes, Lord. Ramashenderebosaka. Koriandarabashekete. Roposhekenderebosaka. Yes. Yes. Bado kidogo unamiliki. Bado kidogo unatawala, usichoke mama. Jitie nguvu kwa Bwana. Ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Ninatamani uendelee kupeleka hiyo damu ya Yesu mpaka uteke hiyo nafasi, mpaka uteke hiyo nafasi. Peleka hiyo damu ya Yesu. Usichoke, usichoke mama, usichoke, usichoke. Nafasi za wengi ziko kwenye mikono yako. Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo position. Ramashendereboseke, koriandarabashenderebosaka, roboshenderebosika, koriandarabashenderebo, yantereboseke, roboshekete, ribosaka yanderebo, roboshekete. We conquer in the mighty name of Jesus.
Satara seterebo rebosi aramaka reboseke yepo
We conquer in the mighty name of Jesus. We occupy our position. We occupy our position. We occupy our position. Ramashendere boseke.
riboka peleka, peleka, bomoa, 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 bomoa kila ngome, kila ngome, kila zuio, bomoa, bomoa, bomoa kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu.
Yes. Bomoa hizo ngome. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rabaseke rabosiki, ndio rabos
Naomba tuinue mikono yetu juu tumalizie. Katikati ya uwepo wa Bwana. Ninaomba ambao wanaweza kusimama wasimame. Naomba wanaweza kusimama tusimame. Ndaraboshaka. Koria mashenderebosaka. Rapa kuria maseke. Wakati wana wa Israeli wanatoka wanapelekwa, wanaambiwa mnarudi kwenu Kanaani. Mungu alimwambia Musa, mtachinja damu ya mwana kondoo, mtaiweka kwenye mimo ya malango yenu, na mharibu atakapopita akiona hiyo damu hataharibu katika hiyo nyumba. Ninatamani. Na walipokuwa wanaambiwa hivyo, waliambiwa mwana-kondoo wenu mtakula mkiwa mmesimama wima wima, mmeshika na fimbo mikononi. Ndio maana natamani mama mmoja ambaye ana nguvu ya kusimama asimame. Tunapopigania nafasi ni kati ya kifo au maisha. Tunapopigania nafasi ni kati ya kifo au maisha. Ndio maana natamani tupigane tukiwa wima wima. Mandaraboshaka. Anasema mtamla mkiwa mmesimama, mmeshika na fimbo mikononi mwenu, mkiwa tayari kuondoka. Natamani tuchukue hiyo damu ya Yesu, tuweke kwenye malango ya nafasi zetu, malango ya nafasi yako, malango ya nafasi ya uzao wako, malango ya nafasi ya ndoa yako, malango ya nafasi ya kazi unayofanya, malango ya nafasi ya utumishi wako. Chukua hiyo damu, nyunyiza kwenye malango. Iko damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Naomba tusemea maneno. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako.
Sisi wa mama, uliotuweka kama jeshi, la walinzi, katika nyumba zetu.
Sisi wa mama, uliotuweka kama jeshi la walinzi, katika nyumba zetu.
E Bwana, umetupa hiyo damu, kwenye madhabahu, ili kuweza kufanya upatanisho, na ukatupa hiyo damu, ili kuweza kupigana vita vya kiroho.
E Bwana, umetupa hiyo damu kwenye madhabahu, ili kuweza kufanya upatanisho, na ukatupa hiyo damu, ili kuweza kupigana vita vya kiroho.
E Bwana, na ukatupa hiyo damu ya Yesu, ili uweze kunena mema kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye kila eneo, Nasi e Bwana, tunaichukua hiyo damu, tunaiweka kwenye malango ya nafasi zetu, nafasi za watoto wetu, nafasi za wenzi wetu, nafasi za wajukuu zetu, nafasi za kazi zetu, na kila eneo ulilotupa nafasi, tunanyunyiza damu ya Yesu, ili tuweze kumiliki na kutawala kwa ajili ya kukuzalia matunda, hayo matunda yaweze kukaa kwa utukufu wa jina lako.
E Bwana, na ukatupa hiyo damu ya Yesu, ili uweze kunena mema kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye kila eneo. Na maisha yetu, tunaichukua hiyo damu, tunaiweka kwenye malango ya nafasi zetu, nafasi za watoto wetu, nafasi za wenzi wetu, nafasi za wajukuu zetu, nafasi za kazi zetu, na kila eneo ulilotupa nafasi, tunanyunyiza damu ya Yesu, ili tuweze kumiliki na kutawala kwa ajili ya kukuzalia matunda, hayo matunda yaweze kukaa kwa utukufu wa jina lako.
Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango ya nafasi yako. Peleka damu ya Yesu kama ambavyo waliambiwa wanyunyize kwenye mimo ya malango ili adui asiwaharibu, ndivyo hivyo na sisi tunainyunyiza damu ya Yesu. Adui anapokuja kwenye nyumba zetu anaikuta damu ya Yesu. Anapokuja kwa watoto wetu anakuta nafasi zao zimezingirwa na damu ya Yesu. Anapokuja kwa wenzi wetu, anawakuta wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Anapokuja kwenye uchumi, kwenye kila kazi, kwenye utumishi, anakuta ile nafasi imefunikwa kwa damu ya Yesu. Ramashenderebo yandarabasekete ropo shakandarabo, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, ili adui anakopita asiziharibu, asituharibu, asiharibu uzao wetu, nafasi za wenzi wetu, nafasi za utumishi katika kanisa, nafasi katika taifa, nafasi katika ulimwengu wa roho ya kuharibu ule ufalme wa adui. Tunanyunyiza damu ya Yesu.
Peleka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hivyo viti, peleka, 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 peleka damu ya Yesu.
Iko damu Yesu. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu.
Ribosa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo nafasi ya kumiliki na kutawala. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, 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 ikakomboe, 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 ikakomboe kila kilichoibiwa, irejeshe, ikirejeshe, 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 ikirejeshe. Peleka, peleka, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwa damu ya Yesu.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana
unipa,
E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Bwana, kwa imani, imani, nipande milima Ewe Bwana,
E Bwana unipandishe. Kwa dakika moja, tabiria ile nafasi yako, tabiria mema kwenye ile nafasi yako.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, ile nafasi nimeikaa, nimekaa kama kuhani, nimekaa kama mfalme. Hakuna chochote kitakachopita kwenye ile nafasi Kwa jina la Yesu natabiri ushindi kwenye nafasi yangu. Natamani wamama mjitabirie, tabiria watoto wako, tabiria ndoa yako, tabiria kazi yako, tabiria utumishi wako, tabiria huduma Mungu aliyokupa, tabiria mafanikio, tabiri, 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 tabiri. Kama Yakobo alivyowatabiria watoto wake, akamwambia Yuda, katika wewe fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Akamwambia Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Na Yuda akaja akatuletea Yesu. Natamani utabiri. Ezekiel anaambiwa tabiria mifupa mikavu. Haijalishi leo unaona giza, haijalishi mazingira yanapiga kelele, tabiri ushindi, tabiri ushindi, natabiri amani, natabiri kustawi, natabiri kushinda, natabiri kumiliki na kutawala malango ya adui. Natabiri kwa ajili ya watoto wangu, natabiri kwa ajili ya usharika wa Mbezi Beach ya kwamba tunaongezeka, ya kwamba wamama tutajaa hapa kanisani. Tunatabiri wamama ya kwamba hapa kanisani wamama tutajaa kwa ajili ya kuombeleza. Natabiri ya kwamba uko juu, uko nje patajaa watu, kwa kuwa umesema baraka yako inatajirisha, umesema utatuzidisha, umesema utatuongeza. Ninatabiri uzima, magonjwa hayatanishika kwenye nafasi yangu ya afya. Natabiri uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natabiri cheo kipya chenye amani zaidi na furaha zaidi kwa jina la Yesu. I prophesy in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Piga vigelegele, shangilia Bwana Yesu, piga shangwe, piga vifijo, nderemo na vigelegele.
Woo! Hey!
Ora mashenderebosa.
Unaweza ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mfalme. Wewe ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Amen.
Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi mengi kwa mtumishi wa Mungu. Makofi mengi mengi kwa watumishi wa Mungu wanaotupigia ngoma na wanaotuchukua. Haleluya. Tunaingia katika ibada nyingine, tunaenda kutoa sadaka wapendwa. Naomba tuanze kutoa sadaka.